Kutenda kwa busara kama akiba ya baadaye. Jifunze kutenda kwa busara kama akiba ya baadaye. Soma maandiko katika kitabu kile cha Luka ile sura ya 16 mstari wa 8 hadi 9. Bwana Yesu alikuwa anazungumza kuhusu habari ya busara ya mtu mmoja dhalimu. Bwana Yesu alisema huyu dhalimu alitenda kwa busara akajiwekea akiba ya baadaye. Ukitenda kwa busara na ukifanya kwa busara utajiwekea akiba ya baadaye. Tunapoishi duniani na tunapotenda duniani, imetupasa kutenda kwa busara kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye, kwa sababu maisha haya tulionayo, iko siku moja ya tunaweza kukugeuzia kushoto au kulia. Tunasema kila kuitwapo leo lazima ufikiri kesho itakuweje, fikiri kesho nitakutana na nani. Huyu ambaye pengine leo unamwazia vibaya, umtendea vibaya, unaweza kukutana naye kwa namna nyingine, hata kama sio yeye, basi unaweza kukutana na wengine, kwa sababu neno la Mungu liko wazi, nasema kila anachopanda mtu atakivuna. Unaweza kuvuna mwenyewe au ukavuna watoto wako. Kwa hiyo jifunze kutenda kwa busara. Yesu akasema huyu dhalimu wakati akiwa kiongozi, akiwa na nafasi, alitenda kwa busara. Naongea na wewe mwana wa Mungu, naongea na kiongozi yeyote alipo, jifunze kutenda kwa busara. Ukiwa kwenye kiti kinazunguka, unapunga hewa, unakula kiyoyozi, angalia unapoongoza watu, angalia.